Zuya Walter yuko nyuma yangu tu tayari kutupasha mengi kutoka mahakamani, na ni kwamba kwa mara nyingine gavana wa Embu Martin Nyaga Wambora ameshinda kesi iliyowasilishwa mahakamani na mpinzani wake Lenny Kivuti ya kupinga uchaguzi wake. Kadhalika, mahakama ya upeo imethibitisha kuchaguliwa kwa gavana wa Nyamira John Nyangarama ambaye ushindi wake ulipingwa na Walter Nyambati. Bila shaka Walter Zuya, nafikiri pengine swali lako ni kwamba sasa hii bila shaka ni hatua ya mwisho kwa kesi hii, maanake imefika katika mahakama ya upeo. Sasa bila shaka walioshindwa lazima wakubali kwamba hakuna nafasi nyingine ya wao kukata kauli nyingine na kadhalika. Je, kwa mtazamo wa wale walioshinda, hisia zao ni zipi?
Na baada ya mahakama hiyo ya juu kutoa uamuzi wake kuhusiana na kesi ya Wambora na gavana wa Nyamira, bila shaka tuliweza kuongea na gavana huyo Wambora ambaye alisema kwamba anafurahi, na ikiwa basi kuna msemo kwamba paka ana maisha 9, na ikiwa basi tutaweza kumlinganisha na Wambora tutapata kwamba pia yeye ameweza kubahatika, ama tunaweza kusema kwamba pia yeye ana maisha 9, kwani Wambora ameweza kupigwa vita vikali ukilinganisha kwamba ukienda seneti katika wakati wake muhula wa kwanza aliweza kupigwa vita na vita hivi vyote anavishinda. Ikakuja katika mahakama kuu ambapo uchaguzi wake uliweza kuwasilishwa mwaka jana na Lenny Kivuti. Kwa mara ya kwanza mahakama ya juu ikaweza kusema kwamba uchaguzi wake uliweza kubatilishwa, wakisema kwamba uchaguzi wake ulikumbwa na dosari. Vile vile Wambora tuliweza kumuona akienda katika mahakama ya rufaa ambapo uamuzi huo uliweza kubatilishwa na Wambora akaonekana kuwa mshindi. Lakini Lenny Kivuti hakuweza kuchoka, kwani aliweza kwenda katika mahakama ya upeo na kupinga uamuzi huo wa mahakama ya rufani akisema uamuzi huo haukuwa sawa. Lakini leo tumeona tena Wambora akiwa mshindi katika uamuzi ambao umetolewa na Jaji Mohamed Ibrahim ambaye ametoa uamuzi huo kwa niaba ya majaji wengine akisema kwamba uamuzi ama kuchaguliwa kwa Martin Wambora kulifanywa kwa njia ya haki na sawa, hivyo basi kutupilia ile rufaa ambayo ilikuwa imeweza kuwasilishwa na mpinzani wake Lenny Kivuti. Na ni kwamba wakati wa kutoa uamuzi huo Wambora alikuwa, lakini Kivuti hatukuweza kumuona. Kwa hivyo hatukuweza kupata hisia za Kivuti kulingana na swala hilo ama uamuzi huo. Vile vile mwendo wa asubuhi kuna uamuzi mwingine ambao uliweza kutolewa na mahakama hiyo ambao ni ule wa gavana wa John Nyangarama, ambapo vile ulivyosema ni kwamba kesi ambayo ilikuwa imeweza kuwasilishwa na Walter Nyambati iliweza kutupiliwa mbali, huku majaji hao wakisema kwamba uchaguzi wake ulifanywa kwa njia ya haki na sawa. Lakini pia kulikuwa na uamuzi mwingine ambao uliweza kutolewa mwendo huo wa asubuhi, ambapo pia mbunge wa eneo bunge la, pengine tu niangalie kidogo, mbunge wa Kabuchai ambaye ni James Lusweti aliponea pia yeye, kwani mahakama ya rufaa ilikuwa imesema kwamba uchaguzi katika eneo bunge hilo liweze kurudiwa, lakini mahakama ya rufaa ikasema kwamba ukiangalia ile notice of appeal ambayo iliweza kuwasilishwa katika mahakama ya rufaa iliweza kuwasilishwa mahakamani muda ukiwa umepita wa vile sheria ilivyosema. Hivyo basi kusema kwamba kulingana na sheria mbunge huyo ameweza kuchaguliwa kwa njia ya haki na sawa. Kufikia sasa zile election petitions ambayo tunangoja kwa hamu na gamu uamuzi kutolewa na mahakama ya upeo ni ile ya Wajir pamoja na ile ya Homa Bay ambao tunatarajia pengine wiki ijayo mahakama hiyo upeo itaweza kutoa uamuzi wao. Itakumbuka kwamba kuna chaguzi tatu ambazo mahakama hiyo imeweza kubatilisha, uchaguzi wa Embakasi East ambao tunatarajia uchaguzi mdogo kufanywa tena. Kwa hivyo ni baadhi ya kesi tu ambazo zimeweza kuamuliwa leo na bado kuna zingine ambazo tutakuwa tukizingojea, pengine ikifika wiki ijayo mahakama hiyo ya upeo itakuwa imetoa uamuzi katika kesi zote ambazo zimesalia katika mahakama hiyo. Nimrod.